Of all, I would like to thank the Almighty because we had a long journey from Mbeya. We reached yesterday evening. We've already relaxed well. We've done a lot, some recovery for our match against Simba tomorrow. I think we still have one more training session in the evening. So from there, we'll know where we are and what we want to do against a strong team like Simba. But we are ready. I think tactically we are good. Physically, we are good. But what now is remaining is the tactical part of it, because I think Simba is a big team. It has good players, good quality. But what we are basing our preparation on is collectively how we can manage to control the moments of the game. Start with you, I think it's been true. We've not been scoring as many goals as we wish. But at the end of the day, you see, when we concede, it's normally individual mistakes. It's not a collective mistake as a group, as defending. But we've tried to work very hard in the defensive organization. So hopefully today, tomorrow, we won't make the same mistakes we've been making before. And hopefully if we do that, we won't concede. We are prepared. We are prepared. We are very prepared to face Simba. As much as Simba is a big team, no doubt about it. But I think my team, the players are well motivated. It's a kind of a game where if you can't motivate yourself as a player, then where do you want to motivate yourself? Because Simba is a big team. If you can play well against Simba, that means you are a good player. And that's what we are coming to do tomorrow.
Ni mchezo wetu mgumu, lakini mchezo wetu muhimu sana kuelekea katika kuweza kutafuta pointi tatu muhimu sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa sababu mkubwa ni mkubwa tu always, kwa hiyo lazima tumheshimu. Kwa hiyo tunapoenda kupambana na mkubwa, kwa hiyo lazima tujiandae sisi kisaikolojia vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo wa akili tofauti na michezo mingine yote. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni mchezo wa kutumia sana akili na nafasi. Tutapo nafasi tunaweza tukapambana katika kuelekea mchezo wetu wa kesho. Hizo ni timu kongwe so far, ukiachana Simba Yanga, sisi ni timu kongwe pia. Kwa hiyo imani kila sehemu sisi tuna mashabiki, sema wingi wa mashabiki tutofautiana. Kwa hiyo mentally kwa kila mchezaji yuko sawa. So kwa hiyo kutoa hofu tu kwamba kila mchezaji yuko sawa kiakili kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. As long wa mwisho sisi kama wachezaji tuna ni mchezo wa bahati. Tunaweza tukatengeneza hata nafasi 100 lakini isiweze kupatikana hata moja. Lakini kwenye kuendelea kupambana na tunahamasishana sana. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa bahati, siku ya siku tutabahatika kama ilivyokuwa mechi iliyopita na Namungo, walitutangulia mbili so far, bahati ikaja kwetu pia tukaweza goli zote tatu. Kwa hiyo ni vile ambavyo tutakuwa tumejipanga na kuweza kupambana katika mechi husika. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji kujiandaa, tumejiandaa vizuri. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kulala salama na kuamka salama kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.